Ni takribani siku 18 sasa zimepita tangu mama huyu Magret Mmari kuondoshwa katika eneo alipokuwa akiishi. Kwa sasa amepewa hifadhi katika nyumba ya jirani yake, asijue la kufanya, akingojea hatima ya kile kinachoendelea kwa mnunuzi wa eneo hilo.
Waliokuja kunitoa huko hawakunionyesha hata kisuluhisho chochote, hakuna cha barua, hakuna cha polisi. Nishtukia tu naambiwa fungua mlango, wanatoa vitu nje. Ilivyofika jioni kabisa kwenye saa 11 nikaanza kutafuta jinsi ya kuviombea kwa jirani yangu. Jirani yangu alikuja akanisaidia na watu, ikabidi nitafute watu wenye nguvu na nitoe hela jinsi ya kuvibeba mpaka kuvileta kwa jirani yangu. Sasa sielewi hatima yake ni nini. Mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo. Sasa hivi naishi kwa jirani yangu aliyenipokea, nipo kwa jirani yangu ndo anayenistiri. Na vitu vyangu ndo nimejazajaza kwenye nyumba zao kama hivi, na vingine viko huku nje. Mifugo yangu iko nyumba ya pili huku kwa jirani mwingine tena. Kwa hiyo mpaka hapa sielewi hatima yake ni nini.
Na haya ndiyo yakawa maombi ya mama huyu kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Slaa, kuona namna gani ambavyo anaweza kusaidia katika kunusuru familia ya Mmari kupoteza eneo linalotajwa kuwa lao la asili.
Kwa hiyo mi hapa nilikuwa naomba waziri nijaribu kumweleza hili swali aliangalie kwa undani, ili nijue nitarudishwa pale nyumbani kwa muda huku ikiwa inashughulikiwa au inakuwaje.
Esther Maria Tilia ni jirani aliyefanya uamuzi wa kumpokea Magreti na kumpa hifadhi yeye pamoja na vyombo vyake vya ndani.
Kufika hapa nyumbani nikampigia mwanaye simu Godi. Nikamwambia Godi, katika na bibi, nikamwambia mama yako ametolewa kule nyumbani, amefukuzwa barabarani na mizigo yote. Nimpeleke wapi? Hivyo ambia hivyo Godi nimpeleke wapi? Godi kakata simu. Hakuweza kuniambia nini wala nini, amekata simu. Basi ikabaki hapa tukaangalia tufanyeje. Nikapigia mwanangu mwingine wa kike simu. Nikamwambia mama Joeli vitu vyake vyote vimetolewa kule ndani, vimetolewa nje, viko huku barabarani. Kaniambia mama, sasa utamsaidiaje? Nikamwambia naona na nyumba. Kaniambia basi vingine vikae barazani, vingine vikakae ile nyumba ya mjukuu kule mbele. Nikamwambia vitu vyote na haya mapipa ya mahindi. Akasema mama, nimekwambia hebu namba toa hivi. Basi ikabidi nikafuata kama yule mtoto alivyonishauri. Wakahamisha hivi vitu, akaleta makochi akawekwa hapo. Haya makabati haya yakawekwa huku, yale ambaye ni ya nguo na vitu vingine vyombo, nikasema yapelekwe kule na magodoro. Vitanda viko huku nje. Sasa ikabidi nikamwambia sasa iko hapa, yani kuna nini? Ndege wanalala kwenye nani kiota kimoja. Na sisi tukae hivi kama ndege na kiota. Sina pa kumfukuzia, ni mtoto wa watu, ameolewa na mtoto wa shangazi yangu. Nimfukuzie wapi? Mimi niko naye hapa, nikamwambia sasa tukae hapa mpaka hapo kitakapofikia, sina cha kukufanya, siwezi kukuambia ondoka, nikwambie uondoke uende wapi? Ana ukiondoka ukiniachia hivi vitu nitakaja navyo huku nje kwangu.
Nimemtafuta wakili wa familia ya Mmari Patrick Paul Mbando zaidi kutaka kufahamu undani wa kile kinachoendelea katika tukio hili.
Baada ya kuona hali hiyo ya sintofahamu, tukaona kwamba ni vema basi kuanza mchakato wa shauri. Na kwa mujibu wa sheria kwa sasa hivi, kabla mashauri ya ardhi hayajapelekwa kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya, ni lazima kuanza kwa usuluhishi katika baraza la kata. Kwa hivyo tuliandika barua kwa niaba ya mama kwa ajili ya kuomba usuluhishi kama sheria inavyotaka kupitia baraza la kata. Mwanzoni baraza la kata walikuwa wagumu kupokea ile barua, lakini baada ya mawasiliano walikubali kuipokea. Lakini baada ya kupokea hawakuwahi kuwaita wahusika na wala hawakujaribu kusuluhisha hilo swala kwa namna yoyote ile. Sasa kwa mujibu wa sheria, siku 30 zikishapita baada ya kupeleka malalamiko katika baraza la kata kwa ajili ya usuluhishi, zikiisha bila kuwepo kwa majibu yoyote, maana yake kwamba usuluhishi umeshindwa, Kwa hivyo mtu ambaye hajaridhika anakuwa na uwezo wa kwenda kufungua shauri katika baraza la nyumba na wilaya, la nyumba na ardhi la wilaya. Kwa hivyo basi barua ile kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni ya tarehe 29 mwezi Disemba. Kwa hiyo ilipofika tarehe 28 mwezi Januari, siku 30 zilikuwa zimeshapita na hapakuwa na usuluhishi wowote. Basi tulipowasiliana na familia tena kwamba tunaona kwamba kule kwenye kata kumekuwa kimya, basi hatua inayofuata ni kwa ajili ya kuandaa maombi kwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Tarehe 22 mwezi Februari yalifanikiwa kuwa admitted, yalipokelewa rasmi katika mchakato wa kibaraza na tuliyalipia kwa maana ya kuyasajili. Na hiyo tarehe 22 ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Na sasa kilichokuja kutokea wakati mwambie mpokelewa tarehe 22 siku ya Alhamisi, kwa sababu sasa hizi changamoto za umeme na nini, kwa mna uwezo wa kupatiwa risiti, kwa mna uwezo wa kuandaa summons. Kwa hiyo tuliambiwa kwamba summons ni mpaka wiki hiyo inayofuata. Sasa tarehe 24 ndo nilipewa tena taarifa kwamba tarehe 24 basi kumetokea vurugu kule kwenye eneo, ambapo inasemekana kwamba kuna watu walienda kule na kumtoa yule mama kwenye, kutoa vitu vya yule mama kwenye nyumba yake.
Wakili Mbando anasema zipo hoja ambazo zinaacha maswali katika mchakato mzima wa uuzwaji na ununuzi wa eneo hili.
Kuhusishwa katika huo mchakato wa mkopo, na hata zile notisi za kisheria zinazotakiwa kutolewa, yeye hajawahi kupata kwamba kuna notisi zote za kisheria za kwamba kuna mnada unataka kufanyika au mume wake labda alikopa akashindwa kulipa. Hizo notisi za kisheria hajazipata. Lakini pia vile vile tangazo kwamba nyumba hii inauzwa au mnada utafanyika tarehe fulani, yeye hajawahi kuzipata. Kwa sasa kwa vile hajawahi kuzipata, kwa maana yeye hakuwa na taarifa za hilo tukio. Lakini pia vile vile kwa taarifa tulizozipata ambazo bado naweza nikasema labda sio rasmi sana, ni kwamba lile eneo mnunuzi alinunua kwa milioni 40. Lakini eneo lenyewe wakati katika kufuatilia nyaraka tumepata valuation. Valuation za kati ya mwaka 2016 na 2018 zinaonyesha lile eneo lilikuwa na thamani ya zaidi ya milioni 211. Hiyo ni mwaka 2016 18. Sasa mwaka jana na Novemba ni 2023, na tunavyojua thamani ya maeneo inapopanda. Kwa hiyo lile eneo lina thamani ya karibu milioni 300. Sasa eneo la thamani ya milioni 300 linapouzwa milioni 40 inazua maswali mengi sana. Na mara nyingi minada inapofanyika na bei zisipofika, mara nyingi minada inakuwa cancel. Sasa ni kivipi huo mnada wa eneo lenye thamani ya zaidi ya 300 unakuwa kwa 40? Tunashindwa kuelewa.
Eneo la familia hii ya Mmari linatajwa kuwa na ukubwa wa hekari 4.7 jirani na lilipo jengo jipya la ofisi za halmashauri ya Moshi, likiwa na makaburi zaidi ya 6 ya ndugu wa familia hii waliozikwa kando ya nyumba, akiwemo mama mzazi wa ukoo wa Mmari. Hii ni Clouds TV na mimi ni Dickson Busagaga.